Anuari Binde, hiki kitu kinachoendelea kwa mashabiki wa Simba unadhani kina afya na klabu yao? Maanake huu wimbo naweza kuimba hapa, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu.
Na wewe pia umtaki Mangungu?
Mimi nimenukuu anachoimba hawa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana wamekerekwa kweli kweli na matokeo kuanzia mchezo wa dabi mpaka mchezo wa leo. Hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Unadhani nyimbo hizi zina afya kwa mustakabali wa klabu ya Simba?
Zina afya. Nimetoka Uhuru hivi sasa, makundi yalikuwa ni mengi na kila mtu anaongea la kwake, na ukiwasikiliza wa wengi ni wale wengi ni mashabiki na wengi ni mashabiki wale ambao hawajui nini kinaendelea ndani.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yaani ni wengi mashabiki ambao wanasikia tu story,
Kama umepigwa na wingu zito hivi.
wanasikia nao wanayavaa kama yalivyo bila kujua nini ni nani na nani anafanya nini.
Ndio. Ndio.
Ukija kwa ishu ya Mangungu ni kama tumeshaongea sana hapa, ni kama wanatafuta tu sympathy katika mioyo yao kwamba akiondoka fulani labda mambo yatabadilika, lakini sidhani kama akiondoka Mangungu ndo hali itabadilika.
Ndio. Yeah, yeah.
Simba wanatakiwa wakae pamoja.
Yeah.
Wale ambao wanahisi wao wanaweza zaidi kuwa viongozi na wako nje waache wanachokifanya kujaribu kumharibia au kuharibia uongozi uliopo madarakani kwa kuhisi kwamba wao wakiondoka hao walio madarakani ambapo wataingia wao mambo yatakuwa tofauti.
Yeah. Ndio.
Na kuna baadhi wengine ukisikia story walishawahi kuwa viongozi wakatumikia, wakati wao ukaisha, wamekuja wenzao, wanatakiwa wasapoti.
Ndio.
Ukiangalia sasa hivi timu ina struggle uwanjani na ndo sababu kubwa ya hizi kelele zote. Wakati timu inafanya vizuri kulikuwa hakuna hizi kelele. Na mimi nakuhakikishia Mkai, kuna watu wanafanya kazi kubwa sana pale Simba, lakini wamekaa nyuma kama wapiga picha.
Ndio.
Wanafanya kazi kubwa sana lakini wamekaa nyuma, waonekane wala wasikiki. Sisi ambao tunaongea mbele za kamera na mbele ya mic ndio ambao tunasikika, tunafahamika. Sio kama concept yangu umeipata. Kwa hiyo hawa ambao wanaanzisha hivi, tumeona kuna wengine wamekuja na mabango mengi na kuna wengine wamefanya vurugu, Karandinga amefanya kazi yake, wameenda kupumzishwa kidogo sasa hivi, lakini sidhani kama ina haya yote yana afya.
Ndio.
Wanatakiwa wakae wafikie katika common ground kati ya watu ambao wanaona haya mambo hayaendi na ambao wameshika hatamu, wakae pamoja kistaarabu, waangalie. Na sidhani kama hii ni njia sahihi ya kukusanya hata maoni au kutoa hisia zako, kwa sababu hapo huwezi kusikilizwa, hizo ni vurugu tu.
Yeah.
Nani anakusikiliza hapo? Lakini watafute proper ways za wao kwenda kutoa yale yaliyo moyoni kwao katika management na wao wakasikilizwa.
Au uitishwe mkutano wa dharura hapa.
Unajua nikwambie kitu kimoja po.
Manake huwa mikutano ya dharura huwa inaitishwa.
Unajua po, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nawaheshimu sana mashabiki.
Ndio.
Siwezi nikasema ni kelele hicho wanachokifanya.
Ndio.
Yaani hata siku moja siwezi nikasema ni kelele. Unajua moja kati ya mashabiki wenye roho ngumu na upendo wa dhati na timu yao ni mashabiki wa Simba. Hawa mashabiki Simba tangu msimu unaanza, Simba haijai kujipata tangu msimu umeanza. Walisimama pamoja na timu, walisimama pamoja na viongozi. Ilikuwa ukitaja madhaifu ya Simba utakuta ni vikundi wanasema epukana na watu fulani wanataka kututoa njiani.
Yeah.
Ina maana hao mashabiki wamevumilia vya kutosha. Lakini imefika hatua sasa ni too much. Na unajua mashabiki wa sasa hivi wanaujua mpira. Yaani wengi wao unakuta hata wengine ni makocha. Wanaangalia sababu kwa nini timu yao inafanya vibaya uwanjani. Wanaangalia sababu ya kwanza, timu haisajili vizuri, wachezaji wanaosajiliwa wanafeli, maandalizi ya timu, sijui makocha, fitness coaches, wanaona kabisa kuna madhaifu makubwa sana. So inapofika hatua wanapiga kelele, inabidi mawazo yao yasikilizwe, kwa sababu tayari wamefanya analysis na wamejua tatizo liko wapi. Na hii sio mara ya kwanza duniani kufanyika.
Ndio.
Leo tunasikia Manchester United mashabiki wanaandamana.
Ndio.
Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Wanakwenda moja kwa moja kwenye kiini ambao ni Glazers family. Ni kwa sababu mashabiki wanajua mpira na wao wanafanya assessment, wanafanya uchambuzi. Kwa kwangu mimi hichi ambacho kimetokea kwa mashabiki wa Simba inabidi kiheshimiwe, kwa sababu wao ndo wenye timu yao na tayari wanajua tatizo liko wapi. Inawezekana matatizo yapo mengi sana, Lakini kama timu ingekuwa inapata matokeo, haya yote yasingetokea. Timu yao haipati matokeo. Na huu ni mwaka wa 3 mfululizo timu yao haina ubingwa wa ligi. So inafika hatua watu wanachoka. Sometimes wanahitaji mabadiliko, wanahitaji new ideas. Unajua muda mwingine inabidi ufe ndo uingie peponi.
Na Hansi, kabla hujaenda mbali, labda nikuulize swali hapo hapo. Umesema wao wanajua kiini cha matatizo kiko wapi, na umetolea mfano wa Glazers. Glazers, Manchester United ina pande moja tu ambayo unainyoshea kidole ambako ni kwa familia ya Glazers. Lakini kwa upande wa Simba kuna pande mbili, na katika pande mbili hizi inabidi ziungane ili mafanikio yawepo. Lakini mkono unakonyoshea ni upande mmoja tu, na ni upande ambao uko wiki. Umesema unaongelea kuhusu kusajili.
Okay.
Subiri malizie kwanza. Unaongelea kuhusu kusajili. Unaongelea kuhusu performance ya uwanjani na vitu vingine vingi ambavyo umetoka kuvitaja. Wewe ni vizuri ulivyovianalyze. Lakini ukiongelea kusajili ndani ya klabu ya Simba unaongelea upande upi?
Yeah, ndio maana nilikuwa nataka kuwasikiliza. Unajua Mangungu yeye ni mwenyekiti wa kuchaguliwa na wanachama na ana wajumbe pia wale nafikiri watano ambao yeye pamoja na wale wajumbe wanaingia kwenye bodi.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Bodi nayo pia ina mwenyekiti wake, pia kuna wajumbe.
Wake.
Kwa pamoja wanakaa.
Ndio.
Wakikaa kwa pamoja ndio wanapata azimio
Wanapitisha moja
Moja.
moja.
ya
Lakini hao watakaa, mwezeshaji ni nani?
ni mmoja.
Ni mmoja.
Ambaye ni nani? Mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni rais wa
Mo
Ya.
heshima. Tukirudi hapa tutalichakata hili kwa uzuri kweli kweli. Nadhani hiyo picha
Ya, tushaipata.
umeipata vizuri.
mmeipata vizuri zaidi. Sasa kwa no.
Kwa hiyo yani wewe katika unachokiongea katika ile bodi yenye watu ile si zaidi ya 10, anayenyoshewa ni kidole ni mmoja, ambaye hata kama atakuwa na mawazo tofauti kwenye bodi.
Ndio. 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 Tunarudi.
Wasafi FM. X5 Gin ni rafiki yako wa kweli, kinywaji.